Mtazamaji, tukiachana na hayo na sasa tuangazie masuala ya wanawake na uongozi. Wito umetolewa kwa wanawake wajiunge katika nyadhifa za uongozi katika sekta ya utalii. Chama cha wanawake wanaojihusisha na sekta ya utalii humu nchini kimesema kwamba wanawake ndio wafanyikazi wengi katika sekta hiyo, lakini hawawakilishwi ipasavyo kwenye nyadhifa kuu za usimamizi wa sekta hiyo.
Wanawake huchangia asilimia 60 ya wafanyikazi katika sekta ya utalii ya Kenya. Licha ya idadi yao kubwa katika sekta hiyo, wengi wa wanawake wanashikilia vyeo vya chini. Mtaalamu wa sekta ya kuwahudumia wageni Jane Adams anasema hali hiyo imezoroteshwa zaidi na janga la korona ambalo limeathiri pato la wanawake.
The objective of the training was to unlock limited beliefs on digital transformation, upskill on digital marketing, and assist members in adding new service offerings in order to drive up revenues. This was really key for us at that time because a lot of people were not digital. They felt that they had to be physically in offices.
Chama hicho kinajitahidi kurekebisha hali hiyo huku kikiwatambua washirika kitakaofanya kazi nao ili kuwapiga jeki wanawake katika sekta ya utalii.
During the pandemic, our membership grew tremendously compared to the previous years. So we are happy to know that women want to be identified with us and women want to belong because this association empowers and mentors.
Mkurugenzi wa halmashauri ya bandari za Kenya Jacinta Nzioka amesema kufuatia hatua ya serikali ya kuondoa kafyu, wanawake watakuwa na soko kubwa la kufanya biashara katika sekta ya utalii.
Results released by the Tourism Research Institute through our minister that 35% of visitors into the country are traveling for business tourism. And business tourism means that they will be coming either for a conference, for a meeting, for an event, or even to have business corporate meetings. So that gives us some hope.